Sema subira ya vuta heri. Saa 9:10 wananchi walisema kwamba funguo itaanguka mitaa ya Jangwani na Tanzania ama dunia nzima itasimama kwa muda kumpisha mchezaji wa kimataifa ambaye ana hadhi ya kucheza katika klabu hiyo. Ile ngoja ngoja yaumiza matumbo toka Juni 11, siku ambayo kitendawili cha Aziz Ki kilikuwa kinaulizwa katika nchi ya Tanzania, leo imeenda kujibiwa katika kikosi cha Young Africans tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2012. Rasmi mchezaji Aziz Ki anajiunga na kikosi cha Young Africans. Kwa nini Juni 11? Juni 11 ni siku ambayo ilivuja picha ya rais wa Young Africans Engineer Hersi akiwepo pamoja na Aziz Ki pamoja na mzazi wa Aziz Ki, nikiwa na maana mama mzazi wa Aziz Ki. Lakini leo tarehe 15 mwezi wa 7 ndivyo ambapo kitendawili hicho kimekwenda kuteguliwa. Ni rasmi sasa Aziz Ki ni wa kijani na manjano. Saa 9:10 katika peji ya Young Africans inaandikwa kwamba watakwenda kutambulisha mchezaji. Naam, na ilipotimu tu saa 9:10, wakati huu dunia ilisimama kwa muda kusubiri ni nani huyu ambaye anakwenda kuvaa viatu vya kijani na manjano, na si mwingine ni Stephane Aziz Ki, moja ya nyota ambao wanatajwa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchezea kabumbu, lakini pia moja ya nyota ambao wanatajwa kuja kuisaidia Young Africans katika msimu unaokuja. Lakini pia ni moja ya nyota ambao waliitikisa Afrika kwa ubora wa kuchezea kabumbu, lakini pia ni nyota ambaye alikuwa anatajwa katika vilabu vingi kweli kweli, ikiwemo Simba Sports Club katika zama fulani hivi, lakini ikasemekana ya kwamba Young Africans walikwenda kuwapiku Simba Sports Club. Sasa hizi hapa ni data za Stephane Aziz Ki, mwamba huyu kutoka Burkina Faso, nikiwa na maana Burkina Faso, akitokea katika kikosi cha ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Twende tukampate Stephane Aziz Ki, nikiwa na maana kwenye data alizaliwa lini, amefanya nini na alipita wapi, na kwa nini Young Africans wamekwenda kuisimamisha dunia, nikiwa na maana ni mchezaji mwenye ubora wa aina gani huyu Stephane Aziz Ki. Aziz Ki bwana, historia inaeleza kwamba alizaliwa tarehe 6 ya mwezi Machi ya mwaka 1996. Kwa sasa ana umri wa miaka 26 huko Abidjan, Ivory Coast. Mwamba huyu bwana anacheza katika eneo la midfielder, nikiwa na maana anaweza kucheza kama kiungo wa kati, lakini wakati wa huo walimu wengi huwaga wanamtumia kama winga. Lakini pia ni mchezaji ambaye ametokea katika kikosi cha ASEC Mimosas ya huko nchini Ivory Coast. Aliwahi pita katika vilabu mbalimbali, lakini Omania aliwahi pita mchezaji huyu na kucheza mechi 13, lakini pia aliwahi pita katika kikosi cha Nea Salamina alicheza mechi 6, lakini pia 2015-16 ndivyo ambavyo ulimwengu wa soka ukampokea mchezaji huyu Aziz Ki katika kikosi cha San Lucio ambapo alicheza mechi 26. Huyu mwamba bwana ni mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kusakata kabumbu, lakini kabla ya Young Africans kumtambulisha, chini ya video ambayo ilikuwa inamtambulisha Aziz Ki ndani ya kikosi cha Yanga iliandikwa caption ambayo ina maana kubwa sana, nikiwa na maana hii ndio caption ambayo inawezekana wana Young Africans walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu toka Juni ya 11. Caption hiyo inasomeka kama ifuatavyo: Stephane Aziz Ki is now green and yellow. Wakaweka hapo kikopa cha njano na kijani, lakini pia wakaandika kwamba this is Young Africans, afu wakataja kwamba the club above all, afu chini kabisa wakamaliza kwamba club kubwa inasajili wachezaji wakubwa, wakaweka alama ya msuli na kumtagi Stephane Aziz Ki mwamba kutoka huko Ivory Coast akija kutoka katika mitaa ya Jangwani na Twiga, nikiwa na maana Dar es Salaam sasa inampokea Stephane Aziz Ki, na kama unavyotazama hapo video ya kutisha kweli kweli ikionyesha dunia inavyoteseka vile ambavyo Aziz Ki alivyotoa katika ardhi ya Tanzania. Alama ambayo ilikuwa inatumika kwa muda mrefu kumtambulisha Aziz Ki ni ufunguo. Bila shaka yote Jangwani sasa umetua ufunguo. Ni ufunguo wa namna gani? Ni jinsi ambavyo Aziz Ki atakwenda kuitumikia miguu yake pamoja na kichwa chake katika mitaa hiyo ya Jangwani. Ni ufunguo wa namna gani? Basi ni pasi pamoja na magoli ambayo anapasa kwenda kuwalipa kwa wana Yanga. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanatarajiwa kiukubwa sana, lakini pia ni mmoja wa wachezaji ambao wana Yanga na wana Afrika Mashariki na Kati wanatamani kumuona na kitu gani ambacho anaweza akaongeza katika kikosi cha Nasreddine Nabi ili kuifanya Young Africans kuwa ni Klabu bora kweli kweli katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Sasa ni rasmi, Stephane Aziz Ki ni wa kijani na manjano. Mimi ni James Ebo ambaye nilihakikisha usiku kucha unakipata hichi ambacho ni bora. Waambie ambao wamelala ya kwamba Stephane Aziz Ki ni wa kijani na manjano. Tukutane muda na wakati mwingine. Mimi ni James Ebo, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bona TV.